Mtazamaji, katika pumzi ya taarifa za tanzia ni kwamba polisi wameanzisha uchunguzi kubaini mazingira yaliyosababisha kifo cha mwanafunzi wa gredi ya 10 katika shule ya upili ya Thika, kaunti ya Kiambu, aliyefariki baada ya ugomvi unaodaiwa kuzuka kufuatia kutofautiana kuhusu ni nani angeongoza sala.
Huku mwanafunzi mmoja akizuiliwa na polisi kuhusiana na tukio hilo, familia ya marehemu sasa inataka ukweli ujulikane na waliohusika basi wawajibishwe.
Mwandishi wetu Somo wangu Frida Okachi na taarifa zaidi.
Tofauti kati ya wanafunzi wawili kuhusu aliyestahili kuongoza sala kabla ya wanafunzi kuelekea bwenini ziligeuka kuwa mkasa uliogharimu maisha ya mwanafunzi Mohamed Hale. Mzozo huo uligeuka uwanja wa malumbano na kugeuka kuwa mapigano yaliyosababisha Mohamed kupata majeraha mabaya yaliyochangia kifo chake. Familia ya Mohamed inadai ilipokea simu kutoka kwa kamanda wa polisi aliyowafahamisha kuwa polisi wanafanya uchunguzi. Simu hiyo ikichochea mamake marehemu kufunga safari kutoka Nairobi hadi Thika baada ya kupiga simu kadhaa bila kupata majibu.
Kufika hapa nikapata kijanangu alikuwa amelazwa kwa kitanda ingine hapo kona, hawakumfunika, he was just there restless and there was no one to answer me.
Familia hiyo sasa inadai haki ikitaka kujua kilichotokea.
Lawama naelekeza kwa shule kwa sababu shule yenyewe ingelikuwa ime own that responsibility. Kifo hutokea sawa, lakini kama ikitokea lazima mwalimu mkuu ama mwalimu yoyote ambaye yuko responsible akuja atueleze, ama akuja awe na sisi tuomboleze pamoja, lakini sio unatuacha sisi ni wageni, hatujui mtu yoyote. Sasa you just leave us because we gave you the responsibility of that child.
Uongozi wa shule unasema walimu waliingilia kati mara tu walipoarifiwa kuhusu ugomvi huo. Mohamed alipewa huduma ya kwanza katika zahanati ya shule kabla ya kupelekwa hospitali ya rufaa ya Thika Level 5 ambapo alitangazwa kufariki dunia.
At around 10 p.m., there were boys who were supposed to pray in that class so that when the prayer ends, they go to the dorms. And when they were planning to pray, two boys disagreed. A boy by the name Mohammed Herad and another boy called Eric Kimani. The differences caused a fight between the two of them.
Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Thika John Kimanthi amesema mwanafunzi mmoja tayari amekamatwa kuhusiana na kifo hicho.
We are treating him kama suspect na tutampeleka kotini juu ya mambo ya hiyo kuwa inakisiwa ya kwamba aliua.
Kifo hicho kimeibua maswali mapya kuhusu usalama wa wanafunzi shuleni na namna migogoro inavyoshughulikiwa katika taasisi za elimu, huku familia ikisubiri haki kwa mwanao. Frida Okachi, NTV.